Emurua Dikirr. Yomune. Omigomi. Muko kwa network hii ya two term. Hebu nione two term ya Emurua Dikirr, two term, two term. Hey, muko hapo? Two term ya huyu Ng'eno na Kithure Kindiki. Eh? Oh, huyu Ng'eno sio two term, ni four term. Anaenda nne na anamaliza. Ni mwanaume, sio mwanaume? William Ruto si alikuwa mbunge three term? Si sasa anamalizia term yake ya kwanza 2027? Alafu 2027 mnasema aje? Ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? Na ya Kithure Kindiki? Na ya gavana? Mko hapo? Sasa unajua huko Nairobi iko watu wako na kisirani na fujo ati ya maandamano, na sio maandamano. Maandamano ile inakubalika kwa katiba ni maandamano ya amani. Useme lako, mwingine aseme lake, lakini sio kuharibu mali ya watu wengine na kuleta maafa. Kweli si kweli? Wale wa maandamano ya maafa na kuharibu mali ya umma, tuwaambie shetani nini? Shetani afanye nini? Maandamano ya maafa, shetani. Maandamano ya kuharibu mali ya umma ishindwe, si ndio? Nimesikia sababu wamekosa ajenda. Wakati wanatembea mahali popote Kenya, wanafuatana na vijana wa vurugu, watu wa kupiga watu na miti ya majembe, kukatakata watu na fujo kila mahali wanaenda. Wale mumeona ile team ni timu ya fujo mfululizo, timu ya siasa mfululizo, timu ya matusi mfululizo, timu ya chuki mfululizo. Ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ajenda yao ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto amefanya nini, wanasema one term. Sasa mimi najiuliza, jameni, we Emurua Dikirr, mwanaume amepewa kazi hata term moja, hata quarter term imemshinda, hata hajamalizia mkondo moja, ati anaambia mwanaume wa kutembea safari mrefu, anamwambia one term. Huyo mtu kweli kichwa yake iko sawa sawa? Lakini tunataka tuwaambie, sisi hatutabishana na wao kwa siasa za chuki, siasa za ukabila hapa Narok. Si mnaishi kabila zote kwa amani? Na nashukuru viongozi wenyu wa hapa Narok.